Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri katika dirisha dogo la usajili, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba wameweza kudhamiria kwenda kufanya mambo makubwa katika dirisha hilo dogo la usajili, ambapo watakwenda kuwasajili wachezaji wazuri, wachezaji wa kimataifa ambao watakwenda kuleta changamoto kwa wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na tunashuhudia Simba wachezaji wengi wanashindwa kujituma pindi wanapopewa nafasi ya kucheza, ndiyo sababu ambayo inapelekea Simba kuto kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeweza kuweka wazi na kusema kwamba katika dirisha dogo la usajili watakwenda kufanya maboresho makubwa ya kuweza kuwaleta wachezaji wenye viwango vikubwa ambao wataweza kuleta changamoto kwa wachezaji wengine kuweza kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kupitia viongozi wa Simba, kutokana na kikao ambacho wameweza kukikaa na wachezaji, wameweza kuthibitisha kwamba kuna nyota ambao watakwenda kutemwa kwa kushindwa kuonyesha viwango sahihi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ili Simba iweze kupata nafasi ya kuwasajili wachezaji wengine, wachezaji ambao wataifanya Simba kurudi katika makali yake. Sasa habari ikufikie ni kwamba kuna baadhi ya mastaa ambao wapo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi nao pia wameweza kukumbwa na hii orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwakata katika dirisha dogo la usajili. Kumbukwe dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 na kufungwa hapo mwezi Januari mwaka 2024 tarehe 17. Kwa hiyo wachezaji wameweza kupewa nafasi ya kuweza kujitetea kwa kila mechi ambazo Simba watakwenda kucheza kabla ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa. Kwa hiyo tayari kuna baadhi ya nyota wameshanyoshewa vidole na kuambiwa kwamba ifikapo mwezi Januari basi wataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, aidha kwa kuvunjiwa mikataba, kuuzwa ama kutolewa kwa mikopo, ili Simba iweze kuwasajili nyota wengine bora ambao wataweza kushindana na mechi nyingine ambazo Simba watakwenda kuzicheza. Sasa kabla ya kwenda kuifahamu orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwatema katika dirisha dogo la usajili kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyombo vingi ambavyo vimeweza kuripoti, basi kama wewe ni mshabiki wa Simba, unaipenda klabu ya soka ya Simba na unaamini Simba itarudi katika makali yake kama ilivyokuwepo hapo nyuma, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie wewe ni mshabiki wa Simba unayeshabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wanasimba, uko Facebook katika magrupu ya WhatsApp ya wanasimba, ili waweze kufahamu orodha ya nyota ambao Simba watakwenda kuwatema. Wewe ni kukopi tu linki na kwenda kuipaste huko katika sehemu ambapo unataka kuishare. Sasa hii ndiyo orodha ya nyota ambao Simba watakwenda kuachana nao katika dirisha dogo la usajili. Tukienda kuanzia katika eneo la magolikipa, basi Simba imeshamwambia Ayubu Lakred, golikipa raia wa Morocco, kwamba ifikapo dirisha dogo basi ataachwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na golikipa Aishi Manula kuweza kupona. Kwa hiyo Ayubu Lakred atakwenda kuondoka katika dirisha dogo la usajili, lakini bila kumsahau golikipa anaofahamika kwa jina la Ahmed Feruz. Huyu ni golikipa ambaye Simba imemtoa Simba B. Simba watakwenda kumtoa kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili, bila kumsahau golikipa Hussein Abel ambaye alisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, naye pia tumeona imekuwa ni changamoto kwa yeye kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba watakwenda kuachana na golikipa huyu Hussein Abel. Lakini katika eneo la mabeki, klabu ya soka ya Simba watakwenda kumtoa kwa mkopo David Kameta Duchu, mchezaji ambaye ameshindwa kuonyesha makali na alisajiliwa kwa ajili ya kucheza fullback namba 3 mbele ya Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini ndio hivyo, Simba wataingia sokoni kutafuta beki wa pembeni mwingine ambaye atakwenda kumpa changamoto Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo ifahamike, mchezaji David Kameta Duchu katika dirisha dogo la usajili atakwenda kutolewa kwa mkopo. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji Nasoro Kapama ambaye Simba katika dirisha hili dogo la usajili Watakwenda kuvunja mkataba wake, ambapo mchezaji huyu ameshindwa kupenya kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kiungo Abdallah Khamis, mchezaji ambaye alisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, watu wengi wakitarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini imekuwa tofauti na kushindwa kupata nafasi ya kucheza katika eneo la kiungo mkabaji. Basi Simba watakwenda kuachana naye na nafasi yake atakwenda kusajiliwa kiungo mwingine mkabaji ambaye atakwenda kusaidia kina Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin. Lakini ndio hivyo, Abdallah Khamis atakwenda kuachwa katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine wa kimataifa ni Willy Essomba Onana, ambapo Simba walimsajili wakitarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini winga huyu ameshindwa kuonyesha makeke na mara nyingi amekuwa akicheza kwa faida yake binafsi na si kwa sababu ya timu. Kwa hiyo Simba wameweza kumpa onyo, kama akiendelea na tabia yake katika michezo ambayo imebakia Simba, basi watakwenda kuvunja mkataba wake na kumsajili nyota mwingine ambaye atakuwa tayari kuipigania Simba na si kupigania malengo yake binafsi. Kwa hiyo Simba wameweza kumpa onyo, lakini ndio hivyo amekalia kutikavu Willy Essomba Onana kuhusiana na swala la kutemwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Musa. Huyu ni mshambuliaji ambaye alisajiliwa akitokea visiwani Zanzibar. Simba wanakwenda kuachana naye katika dirisha dogo la usajili kwa sababu ameshindwa kupenya katika kikosi cha washambuliaji cha Simba Sports Club. Kwa hiyo Mohamed Musa katika dirisha dogo la usajili atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ni Saido Ntibazonkiza. Ntibazonkiza anamaliza mkataba katika dirisha hili dogo la usajili na Simba hawapo tayari kumwongezea mkataba winga huyu nyota raia wa Burundi kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba umri wake umesogea. Akiwa na umri wa miaka 38, tunashuhudia winga huyu ameshindwa kuonyesha, anaonyesha makala, lakini ndio hivyo Simba sababu za kumwacha ni kutokana na umri wake kusogea zaidi. Kwa hiyo mchezaji anaofahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza katika dirisha dogo la usajili Simba wapo katika mipango ya kumwacha na kuto kumwongezea mkataba. Lakini nyota mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Othos Baleke, ambapo taarifa zinadai kwamba Baleke ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili kwa sababu kuna timu inayoshiriki ligi daraja la pili pale Ufaransa imeweza kuitaka saini yake. Kwa hiyo Baleke kwa sasa, kwa sababu alisaini mkataba na Simba, ni muda wa Simba kuangalia aidha kumuuza ama kumtoa kwa mkopo katika hiyo club. Lakini ndio hivyo Simba bado wanaamini katika Baleke, lakini ndio hivyo Baleke tayari amewasilisha maombi yake ya kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini ndio hivyo Simba kwa sasa nalo bado wanalijadili. Lakini mchezaji mwingine ambaye naye pia katika dirisha dogo la usajili anataka kuondoka ni Moses Phiri Jenerali, ambaye naye pia tunaona maisha ya kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi yamekuwa magumu kwake. Kwa hiyo Moses Phiri Jenerali kwa upande wake naye pia tunashuhudia ameweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Moses Phiri naye pia kwa sababu ya kutokupata nafasi ya kucheza naye pia ameomba kuondoka katika dirisha dogo la mwezi Januari. Hebu anaenda eneo la comments ka comment kwa hiki ambacho wameweza kukifanya mastaa Simba Sports Club kuhusiana swala kwenda kuachana mastaa. Kama mwana Simba, mwana familia wa michezo, wewe umekipokea vipi? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.